Tuelekee sasa mkoani Morogoro. Chuo Kikuu cha Mzumbe kilichopo mkoani humo kwa kushirikiana na Taasisi ya Maendeleo, Sera na Utawala kutoka Chuo Kikuu cha Antwerp cha nchini Ubelgiji kimeendelea kufanya tafiti katika sekta mbalimbali za kiuchumi na kijamii. Taarifa zaidi na Monica Lempawe.
Chuo Kikuu Mzumbe Morogoro kimeendelea kupaa kimataifa baada ya kushirikiana na Taasisi ya Maendeleo, Sera, Utawala kutoka Chuo Kikuu cha Antwerp cha nchini Ubelgiji kwa kuimarisha ushirikiano katika masuala ya tafiti zinazohusu maendeleo katika nyanja mbalimbali za kiuchumi na kijamii. Mratibu wa mradi kati ya Mzumbe na taasisi hiyo hapa nchini, Dr. Mursali Milanzi, anafafanua zaidi kuhusiana na mradi huo.
Sasa hii itakuwa na wanafunzi wanaotoka hapa kwetu, lakini tunawaunganisha na wanafunzi wa degree kama hii inayokuwa offered Ubelgiji. Kwa hiyo hawa watakuwa wanakutana kwa ajili ya kubadilishana mawazo. Lakini katika hilo kundi sasa wanafunzi lazima kuwe na walimu. Kwa hiyo walimu wa huku pia watakuwa wanafanya kazi kwa pamoja na walimu wa kule, na kwenye kufanya kazi kwa pamoja maana yake ni nini? Tunachokifanya ni kujaribu kuwasaidia, tutakuwa tuna supervise kazi zao. Unaona? Kwa hiyo tutakwenda kwenye kujenga uwezo kwanza. Kwa hiyo walimu wa Mzumbe watakuwa wanakwenda Ubelgiji kwa ajili ya kupata mafunzo, alafu wanafunzi wa Ubelgiji watakuwa wanakuja hapa kwa ajili ya kufanya utafiti kwa kushirikiana sasa na wanafunzi wa Mzumbe.
Profesa Aurelia Kamuzora kutoka idara ya uchumi ya Chuo Kikuu Mzumbe anatanabaisha manufaa ya mradi huo ikiwemo tafiti katika uzalishaji wa nyuki, mazao ya mbao pamoja na vifaa vya kisasa vya kufundishia, huku Profesa Natalie Holvet kutoka Taasisi ya Maendeleo, Sera na Utawala kutoka Chuo Kikuu cha Antwerp akieleza ushirikiano huo.
Tumeenda vijijini, tumefanya tafiti kwenye mnyororo wa biashara za mali asili kama mbao, mnyororo wa biashara katika maeneo ya asali ambayo sasa hivi tumeshajua ni asali zina aina ngapi na tunaweza tukazifanyaje kuziweza kuziweka kwenye kitu naita standardization, kuziweka kwenye mpangilio unaoweza kuziuza kwetu hapa nchini na kuzipeleka nje.
Staff mobility in two ways. Staff coming from the IOB, like me, to Mzumbe, but also staff from Mzumbe going to IOB to follow the courses at IOB and then, in fact, learn the things and come back and also share it with the students and with the other colleagues.
Miongoni mwa wanafunzi kutoka hapa nchini na Ubelgiji walionufaika na ushirikiano huo wakazungumza.
Kwa hiyo ushauri wangu kwa Tanzania ni kwamba tufungue milango, kwa sababu bahati mbaya sana Belgium sio nchi ambayo inaongea Kiingereza. Kule wanaongea Kifaransa na Kidachi. Sasa watu wengi wakishaona hivyo waona kama huku hatuwezi kupata kozi za Kiingereza, lakini zipo kozi za Kiingereza nyingi tu. Kwa hiyo ni sisi tuweze tu kupanua wigo wetu wa kutafuta, wa kuangalia nje ya boksi.
Get the opportunity to collaborate and to exchange actually our experience between the Belgium students and also the Tanzanian students, and to exchange our experience together to conduct our research and the field experience. It was a really nice experience and opportunity.
Monica Liampao, TBC, Morogoro.